A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Ndugu zangu watukufu wa Islam na wafuatiliaji wote wa chaneli yetu hii, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Kwa mnasaba wa kuzaliwa imamu wa umma wa Kiislamu kwa ujumla na kiongozi wa wanadamu wote baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, tunawapongeza na kuwapa mkono wa hongera Waislamu wote na wanaosherehekea wote mazazi haya ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, Imamul Mashariqi wal Magharib. Ndugu zanguni, katika huu muda mfupi nitaomba tuweze kuangazia kwa ufupi mazazi ya kiumbe huyu na ndugu huyu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika falsafa yake ya kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba. Sote tunajua wazi, sote tunaelewa kilichoandikwa ndani ya historia kwa kalamu ya uadilifu kwamba hakuna kiumbe, ukiachilia wanadamu, hakuna kiumbe chochote kilichozaliwa ndani ya nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nikikusudia Al-Kaaba, zaidi ya Ali ibn Abi Talib, tena kwa miujiza ambayo si ya kawaida. Kwa hivyo kuna haja kubwa kwa mfuatiliaji wa historia kama hii, ingalau kwa uchache, kujua ni kipi kilichopelekea au ni falsafa gani, hekima gani iliyopelekea Mwenyezi Mungu kufanya mazazi ya Ali ibn Abi Talib yawe ndani ya Al-Kaaba. Lakini kabla ya kulifikia hili, kwanza tujiulize, huyu ambaye tunayemzungumza, huyu ambaye tunataka tumjadili leo kunako mazazi yake, yeye ni nani? Kwa jibu jepesi tu kunako Ali ibn Abi Talib ni nani, tunajua wazi kwamba yeye ni ndugu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani ni mtoto wa ami yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tunajua kwamba wakati kulivyokuwa kuna mjadala kati ya wale Wakristo wa Najran wakitaka maapizano kati yao na nani, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika masharti waliowekeana, wamewekeana kwamba kwao kuje nafsi na kwa mtume kuje nafsi, lakini kwao kuje watoto na kwa mtume kuje watoto, alkadhalika kuje wanawake na kwa mtume kuje wanawake. Lakini katika upande wa nafsi, tukija kwa Waislamu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika upande wa nafsi kamchukua Sayyidina wa Maulana Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi. Kwa hivyo tuelewe wazi ya kwamba tunayemjadili, mbali na kwamba ni ndugu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile ndiyo nafsi ya Bwana Mtume. Kana kwamba ukisema Ali unamzungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tukubaliane ya kwamba kiongozi mteule kwa Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, aya ambayo ni maarufu, Maida aya ya 67, kiongozi aliyeteuliwa na ya ayuhar rasul balligh ma unzila ilaika min rabbika wa illam tafa'al fama ballaghta risalata. Aya hii inamwelekea Sayyidina Ali ibn Abi Talib kwamba awe ni kiongozi baada ya Bwana Mtume. Kwa hivyo kama tunamjadili Sayyidina Ali ibn Abi Talib, yani maana yake tunajadili kiongozi anayekaa nafasi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, pamoja na kwamba wahai umekatika kwa kuondoka Bwana Mtume. Tusije tukaweka ule mjadala wa kwamba yeye ni mtume mpya. La, hiki hakiko na hakuna madhhab inayoitikadi kunako utume wa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, tofauti na propaganda ambazo zinazoenezwa na maadui wa Uislamu. Lakini cha msingi tu ni kwamba yeye ni khalifa baada ya kuondoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Man kuntu maulahu fahadha aliyu maulahu. Lakini tunayemzungumza Leo kwa kuzaliwa kwake tunazungumza mkwe wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waliposa wengi kumposa Fatima, masahaba wakubwa ambao leo kwenye historia huwezi kuitaja historia ya Uislamu bila kuwazungumza wao. Lakini Bwana Mtume alisema ya kwamba amri haikushuka nimuozeshe Fatima, lakini amri ya Mwenyezi Mungu ilivyoshuka akamuozesha Fatima kwa Ali bin Abi Talib, akawa mkwewe, yani mkwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tunayemzungumza, tunazungumza mkwe wa Bwana Mtume. Tukimzungumza Ali bin Abi Talib tunazungumza baba wa maimamu wa Kiislamu, tunazungumza baba wa Hassan na Hussein, tunazungumza babu wa masayidi wote ulimwenguni, masharifu unaowaona ulimwenguni, babu yao aliyewaleta ulimwenguni, yani aliyewazaa ni Ali ibn Abi Talib. Kweli Mtume yupo kamzaa Fatima, lakini Fatima ndio kamzaa Hassan na Hussein, na hawa ndio wakatengeneza foundation ya kuwapata hawa masharifu ambao tunaowanyenyekea leo katika maeneo yetu. Lakini kiujumla tukimzungumza Sayyidina Ali tunazungumza babu wa masharifu wote ulimwenguni. Kwa hivyo huyu ndio Ali ibn Abi Talib kwa uchache. Lakini alizaliwa lini huyu Sayyidina Ali ibn Abi Talib salamullahi alayhi? Imamuna Ali ibn Abi Talib, kwanza, pamoja na ikhtilafu zote, hawakutoka wanahistoria kwamba amezaliwa ndani ya mwezi wa Rajab. Watatofautiana ni lini, lakini hawawezi kutofautiana kunako mwezi wa Rajab, kunako eneo alilozaliwa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib kazaliwa ndani ya Al-Kaaba kama tulivyotangulia kuzungumza, lakini vile vile kazaliwa ndani ya mwezi wa Rajab, ndani ya siku ya Aljumaa, ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi wa Rajab. Ukizungumza mwaka, wana tarehe, wana namna ya kuzungumza. Kuna baadhi wanatuhesabia kutoka mwaka wa tembo, yani kutoka Abraha kutaka kuivunja Al-Kaaba, unahesabu mpaka anapozaliwa Ali ibn Abi Talib inakuwa ni miaka 30 toka Abraha kutaka kuivunja Al-Kaaba. Lakini ukizungumza hijra kabla ya kuhama Mtume sallallahu alaihi wasallam inakuwa ni miaka 23. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Ali ibn Abi Talib kazaliwa ndani ya Al-Kaaba Rajab 13, lakini tarehe 30 ya Amul Fil yatoka kutaka Al-Kaaba kuvunjwa na Abraha, lakini vile vile inakuwa ni tarehe 23 kabla ya kuhama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa uchache, huyu ndio Sayyidina Ali bin Abi Talib. Mada yetu ni falsafa gani, hekima gani ya kuzaliwa Ali ibn Abi Talib katika Al-Kaaba na asizaliwe katika eneo lingine. Na hii ili kuweza kuiletea majibu, nitaomba mnaofuatilia na mnaosikiliza mazungumzo haya muwe kidogo na umakini, kwa sababu jawabu lake linahitajia uwepo wa akili na uwepo wa utulivu katika kuweza kulifuatilia katika ubongo wako au katika akili yako, tuweze kupata ili jawabu. Na jawabu hili taban halipo kiaya zaidi, lipo katika kuangalia hikma kwa upande wa uchambuzi wa kifalsafa. Ali ibn Abi Talib wazi kazaliwa ndani ya Al-Kaaba, lakini Al-Kaaba tunajua ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na ndiyo kibla cha Waislamu wote baada ya Palestina. Baada ya kutoka Baitul Maqdis, Mwenyezi Mungu kamwamrisha mtume wake akiwa yuko Madina ageuke abadilishe kibla kiwe ni Al-Kaaba, Maka. Lakini Al-Kaaba tunatambua ya kwamba ndiyo sehemu inayotengeneza umoja wa Waislamu wote ulimwenguni. Al-Kaaba tunajua ya kwamba ndiyo nyumba ya enzi toka Nabiullah Ismail, bali historia inatuambia toka Adam. Nyumba hii na utukufu wake wote iliyotukuzwa na mpaka zama kabla Bwana Mtume, ahlul jahiliya, ni zama za kijahil mushirikin, pamoja na kwamba walikuwa wakiabudia masanamu, lakini walikuwa wakitambua thamani ya Al-Kaaba. Ndiyo Mwenyezi Mungu anamtuma Fatima mama yake Ali ibn Abi Talib aingie ndani ya Al-Kaaba, aende akajifungue mtoto ambaye ni Ali ibn Abi Talib. Kipi Mwenyezi Mungu anakitafuta hapa?
Na asiingie mlangoni. Ukuta wa Al-Kaaba unapasuka, anaingia mwanamke, anakwenda anajifungua, anakaa siku tatu, anakula riziki za Mwenyezi Mungu na anatoka na mtoto mwenye nuru ambaye ni Ali ibn Abi Talib. Kuna falsafa gani, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu mfuatiliaji, kuna falsafa gani na hekima gani ya kuzaliwa Ali ndani ya Al-Kaaba? Jawabu jepesi. Jawabu jepesi ni kwamba sisi tunajua wazi Mwenyezi Mungu aliwakataza mushirikini wasiabudu masanamu, kwa sababu kuelekea masanamu ni kuelekea kiumbe ambacho sio Mwenyezi Mungu. Na sisi vile vile tumeamrishwa tumuelekee Mwenyezi Mungu na tusielekee Al-Kaaba, kumradhi, tusielekee mawe. Kwa hivyo jiulize katika swali jepesi tu, wakati unapoelekea kibla unaelekea nini katika kibla? Na tunajua kabisa Mwenyezi Mungu yuko katika kila eneo. Kwa nini tusielekee eneo lolote na tukaswali na swala zetu zikasihi? Kwa nini iwe upande wa Al-Kaaba? Hatuoni ya kwamba tunarudi kule kule kwa mshirikina kuelekea masanamu? Ikiwa Al-Kaaba ni mawe, ikiwa Al-Kaaba labda ni simenti iliyotengenezea eneo lile la Al-Kaaba, ikiwa Al-Kaaba ni udongo mathalan ulioko pale uliotengenezea Al-Kaaba, hatuoni ya kwamba ni yale yale mawe yaliyotengenezea masanamu? Kuna tofauti gani kati yetu sisi ambao tunasema tunafanya tauhid tukielekea Al-Kaaba na wao wakielekea masanamu? Kwa nini tusielekee pande yote? Kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko sehemu yoyote. Jawabu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza hahitaji tuielekee Al-Kaaba. Anachokihitaji, anahitaji tuelekee upande iliyoko Al-Kaaba. Lakini katika upande iliyoko Al-Kaaba kuna kitu zaidi ya Al-Kaaba. Kwanza kuna kitu kinachoitwa kutengeneza umoja. Kwa hiyo upande wa Al-Kaaba tukielekea, tunatengeneza umoja wa ulimwengu mzima, kujua ya kwamba sote ni wamoja, sote ni wala ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Lakini kingine ambacho ndo nahitajia tukimalizie hapa, mwanadamu anagawanyika katika sehemu nyingi sana, lakini sehemu kuu mbili, mwanadamu anagawanyika kimwili na kiroho, ambapo kiroho tunaita kinuru katika lugha nyingine. Wanafalsafa anasema hii nuru ndio ambayo tunaweza tukaitumia ikawa ni roho. Kwa ibara nyepesi, mtu inawezekana akazaliwa na binadamu fulani kimwili, lakini akazaliwa kinuru na binadamu mwingine. Mathalan, Nabiullahi Adam, yeye ndiye aliyemzaa Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kimwili, kwa sababu kawazaa aliyowazaa, alafu nao wakazaa, mwisho akaja akazaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume ana riwaya, anazungumza, anasema ya kwamba pamoja na kwamba mimi ni mtoto wa Adamu kimwili, lakini Adamu yeye mimi ni baba yake kinuru. Iko wapi? Rudi katika Quran, wakati Nabiullahi Adam anakula lile tunda katika Suratul Baqara, anafanya lile tunaita tarkul aula, si kosa la dhambi, yani kuacha ambalo ni bora zaidi. Na huu ni mjadala mwingine, alifanya dhambi, hakufanya dhambi, na kama kafanya dhambi, mitume wanafanya madhambi au hawafanyi madhambi? Haya ni mazungumzo marefu, lakini kiufupi tu ni kwamba alivyokula lile tunda na akataka kutubia, na toba pale ilikuwa ni istighfar, yani kurudi katika hali ambayo ni ya kawaida kabla baada ya kufanya lile kosa. Almuhim, wakati anataka kutubia, Mwenyezi Mungu akamwelekeza, yani kiwahai, akamwelekeza aelekee katika eneo ambalo kuna maandishi yameandikwa. Yale maandishi ni majina na ni nuru za watu ambao watakuja baada yake, aende akaombe msamaha tawassulan, kufanya tawassul kwa watu wale au kwa nuru zile, na akifanya vile Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake.
Kama ambavyo leo sisi tukiwa na jambo kubwa tunatawasal na watu waliohudhuria katika vita vya Badri. Kwa hivyo tunafanya zile dua ambazo zinaitwa ni Ahlul Badri. Almuhim. Kwa hiyo Nabiullahi Adam akaelekea katika eneo lile. Qur'an inatuambia fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi. Akakutana Adam na kalimati. Kalimati yani majina. Na alivyoyaona yale majina akatambua thamani ya yale majina kwamba yana thamani kubwa kuliko yeye. Kwa hiyo fataba alaihi, akamuomba Mwenyezi Mungu atubie kupitia utukufu wa haya majina ambayo ameyaona kwamba yako na ubora zaidi kuliko yeye, ambazo wanahistoria wote na wafasiri wa Qur'ani waliofasiri aya hii inayopatikana katika Suratul Baqara wanathibitisha ya kwamba majina yale yalikuwa ni majina ya Ahlul Kisa, ni majina ya Ahlul Bait akiwemo Ali ibn Abi Talib. Kwa hivyo yeye kumbe Nabii Adam kimwili kamzaa Bwana Mtume, lakini yeye kinuru kazaliwa na nani? Na Bwana Mtume, kwa sababu nuru ya Bwana Mtume ilitangulia kuumbwa kabla ya kuumbwa nuru ya Nabii Adam. Kwa hivyo mpaka hapa tunapata majibu ya kwamba mwanadamu yuko kinuru na yuko kimwili. Mama Fatima aliyemzaa Ali bin Abi Talib katika Al-Kaaba, yeye katika upande wa ugawanyifu wa mwili wa mwanadamu au ugawanyifu wa mwanadamu, yeye hakumzaa Ali bin Abi Talib kinuru, yeye kamzaa Ali bin Abi Talib kimwili peke yake. Kinuru kazaliwa na nani? Jawabu ni kwamba kinuru kuna mwingine aliyemzaa Ali bin Abi Talib kinuru, kama ambavyo Adam kinuru hakuumbwa kinuru na ule udongo, nuru aliipata kwa Bwana Mtume. Kwa hivyo Ali bin Abi Talib kinuru kuna sehemu kaipata, ni wapi? Jawabu ni kwamba kinuru Ali bin Abi Talib kazaliwa na Al-Kaaba. Kwa hivyo ni Al-Kaaba ambayo tunaweza kusema ya kwamba si ile inayokaa sehemu moja, na ndio utakuta ya kwamba Waislamu watatofautiana kwa makhalifa na masahaba tofauti, ni mwema si mwema, lakini hatujafikia wakati wa kutofautiana kunako usalama na utukufu na heshima na nafasi ya Ali ibn Abi Talib. Ndugu zetu Ahlusunna wal Jamaa wakifika katika hutuba ya Aljumaa lazima wataje Imamu al-Mashariqi wal Magharibi, wakithibitisha kwamba ndio imamu wa mashariki na magharibi. Tutatofautiana namba, ni wa kwanza ama ni wa nne, lakini hatutofautiani ya kwamba ni khalifa si khalifa. Sote tunakubaliana kwamba ni khalifa. Kwa hivyo kuzaliwa Ali bin Abi Talib ndani ya Al-Kaaba, moja katika falsafa yake ni kwamba tunapata nuru inayotokana na Al-Kaaba, ni mwana wa Al-Kaaba kinuru. Kwa hivyo tunapoielekea Al-Kaaba, moja katika hikma ni kutengeneza umoja, lakini moja katika hikma nyingine ni kuweza kutengeneza wahda wa Mwenyezi Mungu, kwamba tunamwabudu Mungu mmoja sote, kwa sababu tunaelekea eneo moja. Lakini kingine ambacho ndio kipya nawapatia leo ni kwamba tunaelekea kutengeneza ukhalifa sahihi wa mtu mmoja, kwamba yeye hasa ndio alistahiki kuitwa kiongozi wa Uislamu, kwa sababu sote tunamwelekea yeye pale alipozaliwa, sote tunaelekea nuru ya kwake yeye inapotokea. Kwa hivyo ndio anayestahiki kuwa kiongozi wa Waislamu. Kwa hapa tunapata majibu ya kwamba falsafa ya kuzaliwa Ali ibn Abi Talib ndani ya Al-Kaaba ni falsafa kubwa sana, ni hikma kubwa sana, na inahitajika kuchambuliwa na kujulikana na kutangazwa katika masiku haya aliyozaliwa Ali ibn Abi Talib. Tara huenda inawezekana tukapata majibu ya nani kiongozi baada ya Bwana Mtume na nani si kiongozi baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.